Sasa tunaelekea kupata baraka ya rehema kamili. Ningependa nitoe ufafanuzi kidogo baraka ya rehema kamili inavyotolewa. Baraka hii ya rehema kamili kwa kifupi ina masharti. Kwa hiyo tunapoitoa ina kanuni zake. Kanuni ya kwanza, lazima uwe umeungama siku za karibuni. Kama kulikuwa na sababu za kimsingi ambapo ulishindwa kufanya hivyo, unapewa siku 7. Leo ni Jumamosi, maana yake mpaka Ijumaa ijayo uwe umefanya hivyo, vinginevyo inakupita pembeni. Baraka hii tunaitolea tunapoitoa siku ya leo, basi ni lazima uwe umekomunika siku hiyo ambapo inapotolewa. Labda ulihudhuria misa nyingine asubuhi, au ni hii, au kama kuna nyingine ambayo unajua iko mbele yako pengine utahudhuria, ni vizuri. Kwa hiyo ni lazima kukomunika siku hiyo, vinginevyo baraka hii itakupita pembeni. Ni lazima uwe umekiri kanuni ya imani inayokubalika katika Kanisa Katoliki. Tumefanya hivyo katika ibada hii. Na mwisho ni lazima kusali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Kuna wengine walifanya lile kundi ambalo lishaenda mpaka groto walisali, lakini kuna ambalo halijaenda groto bado. Basi tutasali kwa pamoja, alafu baadaye ndipo nitatoa baraka hii. Tusimame tusali sasa kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Baba yetu. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tupige magoti. Bwana awe nanyi. Mimi kwa mamlaka yale niliyopewa na Baba Mtakatifu ninawapatia baraka ya rehema kamili na maondoleo ya dhambi zenu zote. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukae. Nitakuwa na maelekezo mafupi kwa baadhi ya makundi. Kundi la watumishi, mara baada ya misa hii mtaanza tu safari, mtatokea mlango huu mwanze safari ya kwenda groto mkiwa mnasali rozari. Kundi la vijana wa Bagamoyo pamoja na wale wa kutoka Morogoro, sasa hivi nadhani kuna jua la kutosha, na kwa vile mko hapa mpaka kesho, nadhani viongozi wafikirie ni namna gani mtakavyofanya sala hiyo pamoja na kwenda groto na baadaye kupata mafundisho. Mtaniarifu ratiba itakavyoenda, sababu mlichelewa kidogo. Kundi lile lilotoka St. Joseph pamoja na Bukoba, Ninapenda kuwapongezeni, mmeshamaliza hija yenu sasa, lakini msiondoke Bagamoyo bila kuiona Bagamoyo vizuri. Kwa hiyo tembeeni muone Bagamoyo. Bagamoyo ni mahali pazuri sana. Kwa hiyo napongezeni sana kwa safari yenu mlioifanya, na Mungu awalinde, awarudishe salama. Mwasalimie pia wale wa Bukoba na wapelekeni salamu kwamba kuna kituo cha hija kilichoko Bagamoyo pia. Ni muhimu kwao watu kuja kusali pia. Karibuni sana. Nianze na wale wa Bukoba. Kiongozi kama kuna ana neno tafadhali aje.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mheshimiwa Baba Padre, Mheshimiwa Baba Shemasi, okay, Mheshimiwa Frateri, waheshimiwa waamini, kwa mara nyingine tumsifu Yesu Kristo. Basi tumefika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuomba. Lengo lililotuleta hapa ni kuzidi kujizolea baraka, tukimtumainia Mwenyezi Mungu azidi kutulinda katika maisha yetu na kazi tunazozifanya kila siku, kwani yeye ndiye anayejua alikuleta lini, atakupeleka lini. Kwa hiyo kilichotufanya tuje hapa ni kutafuta utakatifu. Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, kwa niaba ya wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, parokia ya Rukindo Kigango cha Ihunga, tulisafiri kuja Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kuinjilisha pamoja na kutafuta utakatifu pia hapa Bagamoyo. Tulifika hapa jimboni Dar es Salaam siku ya Alhamisi, tukaendelea na shughuli ya uinjilishaji. Leo tumefika huku kwa ajili ya kutafuta utakatifu, na pia tutaendelea kuinjilisha siku ya kesho katika kanisa kuu Santa Joseph, misa ya kwanza na ya pili pamoja na tatu, lengo likiwa ni lile lile, kuendeleza hija yetu ambayo imetutoa Bukoba. Mheshimiwa Baba Paroko, tunakushukuru kwa mafundisho uliyotupatia wakati tunaanza hija yetu hapa asubuhi mpaka hivi sasa umeendelea kutulisha neno, tunasema asante sana. Mheshimiwa Paroko, nisipoteze muda sana, sisi tunakushukuru sana na tunasema karibuni, karibuni sana jimboni Bukoba, parokia ya Rukindo, hasasa kigango cha Ihunga. Tunakupenda sana, tunasema karibuni. Na nyie waamini, siku moja na nyie mrejee Bukoba. Tunacho kituo cha hija kinaitwa Nyakijoga ambacho maadhimisho yake huwa tunayafanya mwishoni mwa mwezi wa 10. Tunasema na nyie karibuni sana muweze kujizolea mibaraka tele. Baada ya kusema hayo, Baba Paroko nasema asante sana na ninawakaribisheni jimboni Bukoba. Asante sana.
Vijana karibu kutoka Morogoro.